Moja ya maajabu ya sola ni kwamba unaweza kuchagua sehemu yoyote ya kwenda kuishi, hata porini ndani kabisa huko, na ukaamua kwamba huku porini ninapokaa nijenge nyumba ya vyumba 15 au vyumba vitatu, na ukajipimia saizi ya umeme unaohitaji kuutumia ukiwa huko huko kijijini. Kati ya mwaka 2013 na 14 nilishiriki sana katika miradi ya kuuza nishati za jua, solar energy, na hapo ndipo nilipata fursa ya kutembelea mikoa karibu yote ya Tanzania, wilaya karibu zote, na tukaenda mpaka kwenye kata kwa ajili ya kuuza nishati za jua. Na niliguswa sana kuona mtoto wa eneo kama Chunya Mbeya, kijiji cha Lupa Tingatinga kule ndani, au Mara, unaenda Mara, unaenda kijijini kabisa, unakuta mtoto anaweza kusoma vizuri darasani kwa kutumia nishati ya jua. Kipindi hicho tulikuwa tunaziita ni solar latent, yani karabai za solar. Inakuwa na kapaneli kadogo chini hapo juu na inakataa chini na ina stand ya chuma. Niliona kweli sola zina maajabu, lakini zina fursa sana katika sekta ya elimu. Kwa hiyo kama una mradi wa elimu, unataka kujenga shule, kusaidia elimu vijijini, sola ni chanzo rahisi na cha haraka cha kukupa nishati ya mwanga kwa ajili ya watoto au wanafunzi kusoma. Na tuko tayari kukusaidia katika mradi huu wa nishati ya jua kwa kutupigia simu ambayo unaona inapita hapo kwenye skrini yako, ili uweze kufikia malengo yako ya kusambaza nishati au kuboresha elimu katika shule ambayo unaendesha au katika vijijini ambako ni ndani sana.
Hata mimi mwenyewe hapa natumia sola kwa muda wa miaka 10 sasa hivi natumia sola na mambo yangu yanaenda kupitia sola. Kweli sola ina maajabu makubwa kama hivi.
Solar MustLead.